Waziri wa usafiri hapa nchini Kenya Mheshimiwa Kipchumba Murkomen ametoa ripoti ya kwamba sasa Wakenya watakuwa wanalipa pesa zaidi ili kuweza kupitia pale kwenye ile expressway. Na kupitia kwa ukurasa wake wa X, Mheshimiwa Samuel Atandi ambaye ni mbunge wa ODM kutoka kule maeneo bunge ya Alego Usonga ametweet na kusema ya kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza sasa imekuwa ni serikali ya kishetani kwa sababu itakuwaje inaongeza hii bei ambayo Kenya walikuwa wanalipa pale kwa 50%. Na hivi mtazamaji, ndivyo ambavyo ameweza kutweet pale kwenye ukurasa wake wa X. Bwana Waziri Kipchumba Murkomen, what is your justification for raising expressway rates by 50%? I now believe this regime is satanic. Na mtazamaji, Mheshimiwa Sam Atandi anajaribu kuikashifu hii serikali ya William Samoei Ruto akisema ya kwamba sio vizuri jinsi ambavyo wameanza kupandisha hii pesa ambayo Kenya walikuwa wanalipa hili kupitia pale kwenye expressway, licha na kuwa William Samoei Ruto amekuwa akiwa promise wa Kenya kwamba huu mwaka sasa utakuwa ni mwaka mzuri na Wakenya watashuhudia gharama ya chini ya maisha, lakini tayari mambo yameanza kupanda na tuko Januari. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kulingana na jinsi ambavyo serikali imeamua kupandisha ile pesa ambayo Kenya walikuwa wanatoa pale kwenye expressway. Na mtazamaji, nakumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba tu uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.